Leo nitakuonyesha jinsi ya kutazama matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2022 mwaka 2023. Watu wengi huwa wanapata shida jinsi ya kuangalia matokeo ya darasa la saba kwa vile tu hawajui ni namna gani wataweza kuangalia matokeo ya watoto wao au wao wenyewe ndugu zao ili kujua kama wamefaulu au hawakufaulu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa hapa cha kufanya, unaingia Google. Naingia Google, unaandika PSLE results. Hapa itakuja linki ya NECTA. Hapa kwenye NECTA unaingia moja kwa moja. Ukishaingia hapo kwenye NECTA, yes, unasubiria iload tu. Kisha ingia kwenye NECTA. Sasa hapa ndo unachagua mwaka. Endapo matokeo yametoka ya mwaka 2022, una kliki hapa juu kabisa itokapo mwaka husika. Kwa hiyo una kliki kwenye link 1, click here to view baada ya huo mwaka husika. Kwa hiyo kwa mfano kliki kwenye mwaka 2021, hapa watakuletea mikoa yote ya Tanzania. Unachagua mkoa wako husika wa kuangalia matokeo yako. Kwa mfano mimi nachagua mkoa wa Dar es Salaam hapa kwa mwaka 2021. Kwa hiyo na kliki mkoa wa Dar es Salaam. Kisha kliki wanakuletea wilaya za mkoa huo wa Dar es Salaam. Kuna wilaya zake zote ziko hapa. Kwa mfano kuna Kigamboni, Ubungo, Manishipo, Ilala, Temeke, Kinondoni pamoja na Ilala. Kwa hiyo mimi nachagua labda wilaya ya Kinondoni. Nikishachagua wilaya ya Kinondoni, hapa wanaletea shule zote zinazopatikana katika wilaya ya Kinondoni. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa cha kufanya unatazama shule yako husika. Unatazama shule husika, labda mimi natafuta shule yangu hapa, labda ipi nichukue, labda Mikocheni Islamic Primary School, hii hapa Mikocheni. Nikikliki hii Mikocheni Islamic School, kwa hiyo itaniletea matokeo ya shule ya msingi Mikocheni. Kwa hiyo hapa utakuwa na uwezo wa kuangalia matokeo ya mtoto wako we mwenyewe au ndugu zako na marafiki wengine. Hapa utakuta majina na grade alizopata kwa kila somo na ufaulu wa jumla. Kwa hiyo hapa utakuwa tayari umeshaweza kuangalia matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2022 endapo yatatoka. Na soon tu wata announce matokeo yao ili uweze kujua. Na pia unaweza ukaona kwamba shule imeshika nafasi ya ngapi kati ya shule ngapi. Yes. Kwa hiyo ni hivyo tu. Usisahau kucomment, kusubscribe, kushare, kulike ili upate.